Ibada ili iweze kutimia sawa sawa, tutahitaji kusifu na kuabudu, tutahitaji sadaka, tutahitaji neno. Hivi ni vitu ambavyo vinakwenda pamoja mbele za Mungu, na Mungu anavikubali 100%. Utasifu, utaabudu, utasikiza neno la Bwana na kumtolea Bwana sadaka. Lakini wengi wetu tuko tayari kusifu mpaka tutokwe na jasho na mafua. Tuko tayari kusikia neno kwa furaha, lakini ni wagumu kwenye kutoa sadaka. Na hapo ndipo ambapo huwa tunafeli kwenye maisha yetu. Wakati unapofika kumtolea Mungu, ndio wakati excuses zinakuwa nyingi. Hii ilikuwa ni ada ya watoto. Hii inatakiwa nipaulie nyumba yangu. Hii mafuta ya gari. Hii unajua ndio nguo yangu ya mwisho, nataka nikanunue suti. Hii kunakuwa na sababu nyingi tunazozitoa mbele za uso wa Mungu. Na mwisho wa siku waathirika na wahanga wakubwa ni sisi. Sio kwamba tuingie nyumbani mwa Bwana. No, tunaingia. Sio kwamba tusifu na kuabudu. No, tunasifu na kuabudu. Sio kwamba tusikie neno. No, tunasikia neno. Lakini inapofikia wakati sasa wa kuchukua hatua wewe kutoa, ndio wakati wa vita yako. Ndio wakati wa vita yako. Sasa leo tutajifunza manufaa ya kutoa sadaka mbele za Bwana. Sema ni manufaa ya kutoa sadaka mbele za Bwana. Manufaa ya kutoa sadaka mbele za Bwana. Kuna manufaa gani tunayapata tunapotoa sadaka mbele za Bwana? Tutaona mbele ya safari. Utoaji wa sadaka lazima uambatane na misingi ya kibiblia, kwa sababu sadaka ni kitu chochote atoacho mtu, aidha kwa mtu anayemuona au kwa asiyemuona kwa macho ya nyama. Sadaka inaweza ikawa ni nguo, sadaka inaweza ikawa ni shamba, sadaka inaweza ikawa ni gari, sadaka inaweza ikawa ni fedha, sadaka inaweza ikawa chochote kile ambacho kimekuzunguka, inaweza ikawa ni chakula. Sasa kwa msingi huu, sadaka au matoleo yanapotolewa na mteule wa Mungu na mtu ambaye amemkimbilia Mungu, sadaka huwa inakuwa na matokeo chanya kwa mtu husika. Kitabu cha Kutoka sura ya 35 mstari wa kwanza hadi wa 10, Biblia inasema, Musa akakutanisha mkutano wote wa wana wa Israeli na kuwaambia, maneno aliyoyahusia Bwana ni haya, kwamba myafanye. Fanyeni kazi siku sita, lakini siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu, ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana. Mtu awaye yote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo atauawa. Hamtawasha moto katika nyumba yenu kwa siku ya sabato. Kisha Musa akanena mkutano wote na wana wa Israeli akawaambia, neno hili ndilo aliloliamuru Bwana akisema, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana. Hebu sema na mimi, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana. Aha. Katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana. Mtu awaye yote mwenye moyo wa kupenda ayalete matoleo, dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na kitani nzuri na singa za mbuzi na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi za pomboo ambazo ni za mshita, na mafuta kwa hiyo taa na viungo vya manukato kwa hayo mafuta ya kutiwa na kwa huo uvumba mzuri, na vito vya shohamu na vito vya kutiwa kwa hiyo naivera na kwa hicho kifuniko cha kifuani. Na kila mtu kati yenu aliye na moyo wa hekima na aje na kuyafanya hayo yote ambayo Bwana ameyaagiza. Kumbe Musa alihitaji kuwaeleza watu nini Mungu anataka watu wafanye. Walete matoleo sawa. Matoleo ya aina gani? Musa akawaambia watu dhahabu, fedha. Hapo ikitajwa dhahabu, fedha ni kwa maana ya madini, fedha kwa maana ya madini ya fedha, na aina fulani ya miti na kamba, miti ya aina ya mshita. Kila mtu kadiri ya uwezo wake. Yule aliyeshindwa kuleta fedha kwa maana ya madini ya fedha au dhahabu kwa maana madini ya dhahabu au shaba, basi alikuwa anaweza kwenda shamba akakata mti akauleta nyumbani mwa Bwana na ukatumika sawasawa na maongozi ya Bwana. Sema amen. Alafu huku chini anasema na kila mtu kati yenu aliye na moyo wa hekima na aje na kuyafanya yote ambayo Bwana ameyaelekeza. Mwenye moyo wa hekima. Kwa hiyo kama una moyo wa hekima huwezi kufanya maelekezo ya Bwana ambayo Bwana amekupa uyatekeleze. Inahitaji mtu wa hekima kufanya maelekezo ya hekima yaliyotoka kwa Bwana mwenye hekima. Kwa mpumbavu hawezi kufanya, na mwisho wa siku yeye atakayeathirika. Lakini kwa mwenye hekima atatekeleza maelekezo yale ya kihekima yaliyotoka kwa Bwana. Maelekezo gani ya kihekima? Musa anawaambia nini Mungu anataka watu, na anataja vinavyotakikana kwao vitolewe mbele za Bwana. Na kutoa kule hakukuwa kwa faida ya Musa au kwa faida ya Mungu. No, ilikuwa ni kwa faida ya wale wenyewe wanaotoa. Anayekula chakula akaenda chooni kujisaidia baada ya masaa 4 kwamba chakula kimeshasagwa, faida ni ya kwake yeye, anakuwa na afya njema yeye, ameenda kutoa uchafu yeye. Anayekunywa maji mengi akaenda chooni kujisaidia haja ndogo, ni kwa faida yake yeye mwenyewe, kwa afya yake yeye. Kama haendi chooni na anapokea tu, lazima atakuwa na matatizo. Halo, uwe hai. Sasa hapa panatakiwa hekima, panatakiwa maarifa ya kujua nini Mungu anataka na tutoe nini kwa Mungu wetu ambaye ametuamuru tutoe. Sikiliza, tunapotoa sadaka mbele za Mungu, zile sadaka zisiangaliwe kana kwamba anakwenda kutumia mtu fulani au watu fulani. Hapana. Sadaka mbele za Mungu zina kazi kuu mbili, na nyingine ndogo ndogo tu, nyingine ndogo ndogo tu. Kazi ya kwanza ya sadaka ni ili injili iendelee, ujumbe wafikie, injili yenye nguvu iwafikie wengi, wengi wafunguliwe, wengi waponywe. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 13 hadi 15, Biblia inasema, Warumi 10, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamuiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Angalia vizuri hapo. Mstari wa 15 katika kufafanua kwake, tukianzia 14, anasema basi, okay, 13, kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka. Mchakato unaanza hapo. Atakayeliita jina, akisema Yesu nisaidie, anaokoka katika mikono ya simba, mikono ya wachawi, mikono ya ibilisi mwenye dhambi. Neno kuokoka hapo ni pana zaidi. Kuna kuokoka kama kusamehewa dhambi, lakini pia kuna kuokoka kwa maana ya kutoka katika mateso ya magonjwa katika mwili wako. Umeokolewa katika mateso ya mwili wako, katika mateso, katika magonjwa, katika huzuni, katika taabu. Na ili uokolewe, ili uokoke hapo katika mateso yako, katika huzuni zako, katika taabu zako, lazima usikie neno. Walisikia neno, unaliitia jina la Bwana. Sema amen. Sasa anasema kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamuiteje yeye wasiyemwamini? Na wamwaminije yeye wasiyemsikia?
Maana lazima tukaseme waweze kusikia. Tena wamuiteje yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Sasa hapo wahubirije wasipopelekwa anazungumzia gharama. Wahubirije wasipopelekwa, lazima watoke ndani wapelekwe hali ya hewa. Lazima watoke hapa walipo Kivule Matembele ya pili, ujumbe uwafikie mataifa mengine, ufike nchi zingine. Wamsikieje wasipopelekwa? Wahubirije wasipopelekwa? Kwenye kupelekwa sasa hapo ni gharama. Injili kuitoa ni bure. Kuitoa, kuhubiri hivi na sauti ni bure, lakini kuipeleka ifike kwa muhusika ni gharama. Kuna watu tuko nao hapo wametoka nchi tofauti tofauti. Sema amen. Lakini wengine walisikia au kutazama kwenye television. Kuna baba hapa ametoka Zambia. Kusikia kwao ilikuwa ni bure tu. Sema amen. Bure tu amesikia. Lakini television ilipofika inamfikia pale alipo kwenye nchi yake, pesa imehitajika kulipia satellite, kulipia masafa kwenye makampuni yanayopeleka matangazo, gharama. Kutengeneza kile kipindi kulitakiwa cameras hizi, vifaa hivi vinavyochukua ujumbe hapa na kutengenezwa na kupelekwa ni gharama. Lakini nabii anapoongea hapa ni bure tu, unasikia. Ila kuufanya ujumbe wafikie wengi, no way, lazima gharama ziwepo. Na hapa ndipo anaposema sasa, anasema basi tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Wasipopelekwa ni cost. Hapo ni kama anafanya cost analysis. Tunahitaji gari, tunahitaji ndege, tunahitaji maji ya mtumishi njiani, tunahitaji chakula cha mtumishi njiani, tunahitaji hiki na hiki na hiki na hiki. Hivyo vitu haviepukiki. Sasa anayetoa kwa ajili ya kusapoti injili, kusapoti kazi ya Mungu iende mbali zaidi, huyu mtu Mungu hawezi kumwacha. Ongeza makofi yako zaidi. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza. Unapotoa sadaka yako lazima ilenge kupeleka injili mbele. Kama unatoa shilingi 200, coin ya shilingi 200, jiulize mwenyewe hii 200 itamfikia nani? Kama unatoa shilingi 10,000, jiulize mwenyewe hii 10,000 itamfikia nani? Je, kuna roho inayokwenda kuokolewa kwa hii shilingi 10,000? Inaishia wapi 10,000? Ikiwa kwenye satellite peke yake tunalipa mamilioni ya pesa satellite. Acha vingamuzi vya ndani humu katika nchi yetu. Kwa nini? Tunaitafuta roho ya mtu mmoja ambayo shetani kaifunga. Anafurahia maji bavuni mwa Yesu leo ameyashika. Yapo kwenye chupa maalum ambayo Mungu na box maalum, lakini kuandaa kile kitu ni gharama. Ni ujumbe wa Mungu sawa, kila mmoja apate. Ndio maana kwa upako nilionao wakati mwingine namwambia Mungu, naomba tu hata kwa hiki kisima basi watu wote wapite, kwa sababu furaha yangu ni kuona kila mmoja anafunguliwa. Ndio maana nikaingia gharama, nikamwambia Mungu tusaidie, tukatengeneza temporary pool hapa, kisima au kibwawa fulani cha dharura, kikabebwa kikasafirishwa mpaka viwanja vya hali ya hewa na watu wakapita kule kule. Shuhuda zake zipo. Uwe hai. Lakini kile kitu ukipeleka mpaka uwanjani ni gharama. Vyuma vile kutengeneza ni gharama, fundi ni gharama. Injili inahitaji gharama. Sema amen. Mwambie mwenzako injili ni gharama.
Na mwambie ukigharamia injili, Mungu hawezi kukutupa kamwe. Sasa hiyo ni kazi ya kwanza ya sadaka inayotolewa mbele za Bwana. Lakini kazi ya pili ni kwa ajili ya hema ya Bwana. Ujenzi wa hema ya Bwana. Upanuzi wa hema ya Bwana. Hema ya Bwana inaweza ikawa imezidiwa na watu. Sasa hizi kuna watu wengine wamekaa nje, wanatamani kumuona prophet ya hivi kama mlivyokuwa mnaona hali ya hewa, lakini ukuta umeshawazuia. Hapo panahitajika upanuzi, si ndio? Upanuzi ili watu wote wakae vizuri, tuonane vizuri, na nabii akishuka atembee vizuri. Sadaka yako inao uwezo wa kupanua, wa kujenga hema ya Bwana, sio kwa ajili ya kazi nyingine yoyote, ni hizo. Na maandiko yanasema kwenye kitabu kile, kwenye hiyo kazi ya pili, kitabu kile cha Kutoka sura ya 25 mstari wa kwanza hadi wa 10, anasema hivi: Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka. Unaona hii mara nyingine kule 35 akasema hivyo hivyo, waniletee sadaka, waniletee matoleo. Matoleo gani? Akayataja. Hapa 25 anamwambia wanitwalie sadaka. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa sadaka kwenye maisha yetu. Sema amen. Waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda. Kwa nini anasisitiza hivyo Mungu? Kila wakati mtu mwenye moyo wa kupenda, mwenye moyo wa kupenda. Kumbe mwenye moyo wa chuki hatakiwi kutoa sadaka. Kwa kama unatoa sadaka moyo wako una uchungu, unakasirika, unazira, usiitoe sadaka yako. Nenda kale chips. Kale chips. Haitakuwa na faida. Waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Sadaka watakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi za samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani safi na za rangi za mbuzi na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi za pomboo na miti ya mshita na mafuta ya ile taa na viungo vya manukato kwa yale mafuta ya kupaka na kwa ule uvumba wenye harufu nzuri na vito vya shohamu na vito vingine vya kutiwa kwa ile naivera na kwa kile kifuniko cha kifuani. Nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Sawasawa na haya yote ni kuonyeshayo mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo mtakavyovifanya. Mstari wa 10. Nao na wafanye sanduku la mti wa mshita, urefu wake na uwe dhiraa 2.5, na upana wake dhiraa 1.5, na kwenda juu kwake dhiraa 1.5. Utasoma kwa muda wako mpaka mwisho. Angalia Mungu anavyomwambia Musa. Mungu anatoa vision kwa Musa. Mnijengee hema, lakini hema inahitaji nini? Muwe na ardhi, hiyo nimeshawapa. Mnaijengaje hiyo hema? Vifaa vinavyotakiwa. Sasa uchukue sadaka za aina gani kwa watu ili kutimiza hii kazi yangu? Maana nataka nikae katikati yenu. Anawaambia mnijengee hivyo kwa maana nataka nikae katikati yenu. Kwa hiyo tunapomjengea Mungu hema sawa sawa na maelekezo yake, tunamfanya Mungu anakaa katikati yetu. Na iko gharama ya kumfanya Mungu akae katikati yetu. Anamwambia Musa kwa mara nyingine, anasema utanitwalia kwa watu sadaka za namna hii. Tena chukua kwa watu wale ambao mioyo yao yawapa kupenda, wanatoa wakiwa wamechangamka, wamefurahi, hawajakunja sura, hawajakunja macho, hawajainua midomo kama staili za ajabu ajabu, kama mtu ameneana na mume wake na mke wake. Anasema mwenye moyo wa furaha, mwenye moyo wa kupenda, umtatwaa sadaka hizi. Zipi? Dhahabu, fedha, shaba, ngozi ya mbuzi. Bwana asifiwe sana. Mti wa mshita na kamba zake, na taa kwa ajili ya naivera na mafuta. Anasema yote haya kwa ajili ya maskani yangu.
Mtaitengeneza maskani yangu namna hiyo kwa vitu hivyo. Kwa lugha nyingine, ile dhahabu inachukuliwa inapambwa kwenye madhabahu, kwenye hekalu la Bwana. Kama ni kiti cha madhabahu kinapambwa vizuri, kama ni madhabahu au ile pulpit ya kuhubiria inakuwa imepambwa vizuri namna hiyo kama anavyotaka Mungu. Kwa lugha nyingine, kumbe Mungu sio Mungu wa umaskini. Kumbe tangu mwanzo wakati wa Musa, Mungu amekuwa ni Mungu wa utajirisho. Mungu wetu ni tajiri. Kama unamwabudu Mungu wa Prophet Suguye, ujue Mungu wangu mimi ni tajiri. Kama ni tajiri, ana uwezo wa kufanya na wewe kuwa tajiri pale ulipo kwa jina la Yesu. Kwa hawezi kusema nitwalie vitu hivi kwa watu hawa kama wale watu hawana. Anajua wanavyo. Hawezi kusema utanichukulia sadaka za namna hii. Zipi? Dhahabu manake wanazo, wanangu nimeziona. Fedha kwa maana ya madini, wana madini yao ya fedha. Shaba wanayo, hayo madini ya shaba. Na kama hawana, mimi nitawaonyesha mahali gani pa kupata. La msingi wapende kwanza kutoa. Kama moyo wako haupendi kutoa, automatically Mungu anakuzuia, hata zile fursa za wewe kupata mali zinapotea. Lazima kwanza umuonyeshe Mungu unatamani kutoa, unapenda kutoa, alafu anakupa mafunuo, anakupa nafasi ya kugundua mahali unapoweza kupata utajiri, na kwa muda wako mfupi unaenda kuchukua mali, unafanikiwa haraka. Wakati wengine wanahangaika, wewe unachukua kwa haraka, unachukua kwa haraka. Sema amen. Moyo wako ukitamani kumtolea Bwana, Mungu anasema nimepata chombo kizuri cha kupitishia fedha, cha kupitishia mali. Napitishia kwake mtu huyu ili autoe kwenye ufalme wangu, na itakazosalia zitakuwa ni kwa faida yake mwenyewe. La msingi awe mwaminifu. Sasa kama wewe sio mwaminifu, hii itakuwa historia kwako. Na unaweza ukasikia ujumbe kama huu ukawa unaumia ndani. Nabii nifikiri angeanza angesema leo wachawi leo wanakoma. Anaanza na kutoa tena. Ujue iko shida ndani, kidonda iko lazima leo kigangwe. Nasema lazima leo kigangwe. Tunakaa hapa, Mungu wetu ni Mungu wa matendo makuu sana. Mungu wa Nabii Suguye sio Mungu wa mdogo mdogo au wa kumwekea mipaka. Anafanya vitu ambavyo ufahamu wa kibinadamu huwa unakosa matunda kujua. Na huyu Mungu sasa lazima tuwe tayari anapotupa maelekezo kadha wa kadha ya kufanya kwa faida yetu sisi wenyewe. Mungu wangu aishii kuponya watu ukimwi tu, aishii kuondoa wachawi na majini tu, aishii kuponya watu mifupa na migongo tu. No, Mungu anaenda mbali mpaka kuwatajirisha walio maskini, mpaka kuinua biashara ambazo zimefilisika. Anaenda mbali kuongezea upako walio kwenye huduma ambao hawana upako. Yes, sema amen. Krasoka pada. Kama una upako siku ya leo, nisikilize sawa sawa, nitakuhamishia upako ambao mbele ya adui zako lazima watapata shida. Ifike mahali unafanya huduma, ukiingia waseme hali ya hewa imechange, nani kaingia hapa? Kama uko ofisini, ukiingia ofisini kwako, unajua tangu wewe umeingia nasikia kama mwili wangu umesisimka, unaona vinyweleo, kwani ni nini? Yuko mtu wa tofauti kaingia, yuko mtu wa pekee kaingia, yuko mtu mwenye nguvu kaingia. Pokea siku ya leo upako. Pokea siku ya leo upako. Pokea siku ya leo upako. Kama Kuna mahali unapita watu wanafanya vikao vya ajabu ajabu, alafu wanakuzungumzia wewe. Wamejificha kwenye vyumba vyao, wanakuzungumzia wewe chumbani, alafu unapita nje, una ili wala lile. Uwepo wako kupita pale, huko ndani wapate shida. Haujui lakini wapate. Sikiliza, hii siri nilipata kipindi fulani wakati ndo naanza maisha na gari ya kuanzia maisha. Ilikuwa ni Suzuki. Si mnajua gari za kuanzia maisha eh? Suzuki Escudo au Starlet. Ndio wengine wanaanziaga hivyo. Mimi nikaanzia hapo kwanza kwenye Suzuki. Nilipokuwa na Suzuki, sasa nilipokuwa nakaa kulikuwa na mganga wa kienyeji. Lakini mganga ambaye alikuwa na ushirikina na uchawi ambao umepitiliza. Siku moja natoka kwenye ibada na alikuwa haoni, kipofu. Nikafika pale na gari yangu. Nilipofika wakati napita nikasema leo nataka nimuone Mungu anafanya nini. Alafu naona kuna watu wamepaki pale nje wako mle ndani wanaaguliwa aguliwa. Nikasimama kidogo chwip, nikafunga breki kidogo. Alafu nikaenda tena pole pole nikaondoka, na haikuwa na mlio mkubwa. Basi nikasikia kule ndani nikaanza hey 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 hey, huko nje kuna gari inapita eh? Kuna gari inapita eh? Jamani hiyo gari inapita. Nani huyo? Mwanae wa kiume akatoka akamwambia mchungaji Suguye ndio anapita. Jamani apite haraka. Na mimi nikasogea mbele kidogo afu nikarudi nyuma tena kidogo. Nikasema kama wanaogopa gari yangu vipi nikitokea mwenyewe? Na kuombea Bwana akupe upako, kivuli chako kikawatikise adui zako. Nasema kivuli chako kikawatikise adui zako. Sema amen kwa jina la Yesu. Mchawi anapokuja kwako anasema ama zake ama zako. Ukishindwa wewe kummaliza, yeye anakumaliza wewe. Unaingia chooni, unataka kutoka, unaanguka, povu limetoka, tayari umeenda. Kwa hiyo wachawi sio wa kuwachezea. Wapo kwenye ulimwengu wa roho, tuingie kwenye ulimwengu wa roho na sisi tuwakamate, tuwaadabishe huko huko. Haya maombi ya ajabu ajabu, sema sijui ninakuombea adui yako aishi ili aone baraka zako. I don't want that. Unamkumbatia nyuki. Nyuki unamkumbatia, utakuwa salama. Unamweka kondoo na chui. Kondoo na chui unaweka pamoja, kuna siku kondoo ataliwa. Huyo unahamisha, kama ni makazi yake na wewe unamhamisha. Unamwambia hapa na kuhamisha mchana mchana hapa. Kama ni siafu waingie kwenye chumba chako. Kama ni upupu, upupu uingie kwenye mwili wako. Ikifika usiku unajikuna tu. Unajikuna kwenye leso mpaka unahama mchana. Alafu unaniachia mimi mtoto wa Bwana, mtoto wa mfalme, naanza kutawala na kuishi kwa amani. Sema amen. Yote naomba Bwana, wadui zangu wape kuishi miaka mingi, nitakapobarikiwa na wao waweze kuona baraka zangu. Watakutegea mitego njiani. Baraka zikija, wakati mwingine tunakuwa na pancha ya maombi. Baraka zikija kwa watu wengi, baraka zikishaingia ndani, maombi mnasahau. Unaomba kwa Jumapili tu. Unaamka asubuhi umechelewa, unaenda kwenye vikao vyako vya hela, vikao vya bodi, vikao vya tenda. Unarudi usiku saa 6 huko hoi, unasema tu oh, haleluya, hebu nioshe WMTV hapo kidogo niombe nayo. Uombe nayo wapi? Amka mwenyewe, omba. Sasa mazingira kama haya ya kuchoka namna hii, huwezi kusema adui yangu endelea kuishi milele ili mimi uone baraka zangu. Wewe baraka zimekuja, lakini una pancha ya maombi, hauombi sawa sawa, utashangaa ajali from nowhere, kwa sababu wao hawalali usiku na mchana, Wanakuwazia mabaya. Wanakuwazia mabaya. Wakati wewe unapita na gari yako, haleluya, imepita boom, zako anachota nyao za gari. Anaenda kufanyia nini? Nyao za gari. Wewe hujui, usidharau vitu hivi. Kuna kijana mmoja nilimwombea, mke wake alitokwa na nyoka hapa. Yule kijana tukawa naye hapa, kipindi fulani akaumwa sana na nini na kifua. Wanasema chembe ya moyo. Katumia dawa hamna kitu. Sasa akaanza kunitafuta, nabii nimuone, nabii nione, nabii, na mimi ratiba za kiungu ziko tight. Sikio nimetoka nikotoka nikapita na gari yangu. Yeye anafika, mimi ndo naondoka. Nabii kaondoka. Akaenda akachukua nyayo za tairi ya gari. Akachukua tap mchanga. Alafu mbio nyumbani kwao. Akaenda akachukua glasi ya maji, akatia ule mchanga. Alafu akachukua na chujio, akachuja yale maji. Akasema, Bwana, aliyopita nabii wako kaacha upako. Mimi leo huu ugonjwa ndio bye bye. Akachukua maji yale akanywa tangu siku hiyo mpaka kesho. Sasa wachawi wanaweza wakachukua vitu hivi. Amen. Wanaweza kuchukua. Wakati wewe unapita namna hii, unaelewa lile. Naenda mwenzako anakatwa, kakanyaga pale. Na akishaweka macho yake pap juu lile pale, apepesi macho apeleki huku wala huku, asije akapoteza mwelekeo, maana nyayo ziko nyingi pale. Kwa anakwenda pale pale. Wakati wewe unaondoka, mwenzako tayari amechukua exactly ulipokanyaga wewe. Au baada ya siku mbili unashangaa, miguu yangu siku hizi sijui ikoje, ikoje. Yaani naweza nikakaa tetemeka yenyewe ghafla. Naye anayetetemesha. Jamani, yani mwili wangu unakufa ganzi ghafla. Asa unaona kidole cha mwisho hiki vinaanzaga taratibu. Kidole hiki hapa kiko tofauti na cha wenzake. Kikoje? Yaani chenyewe unaweza kukaa ghafla kinaanza kutetemeka kama kinashutia umeme. Sijui ni nini. Nenda hospitalini, ndio hospitali anakuambia, unajua ni tabia ya mwili kutwist. Wewe umekuwa mbuzi. Kwa sababu mbuzi wana tabia ya kutwist. Akikaa kidogo pff, pff, sasa wewe una twist nini? Tabia ya mwili kutwist. After all, unajua huu mguu inaonekana nerves zake zitakuwa zina tatizo. Na kuandikia dawa za nerves utatumia kwa muda wa siku 7, alafu nitaomba urudi tena. Kunywa siku 7, siku 14, mwezi, mwaka, bado kitu kiko pale pale. Ukichelewa vinaambukizana. Kwa sababu ile ni roho wenzako wameishikilia somewhere. Kwa jina la Yesu, waliokushika popote pale leo washike moto. Nasema leo washike moto. Wateketee na matumbo yao. Mbona kama nataka kuhama naingia kwenye upako? Uwe hai. Siku moja nikawa nimeenda hapo Uchumi supermarket, kipindi cha nyuma kidogo. Wakati naingia pale nakunja kona zangu, kona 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 mle kama naelekea kule Maliwato toilet. Tukunja kona hivi, tap, nakutana baba mmoja hivi mweupe, lakini sio mweupe kama wa kule. Kwa akatokea tap pap pap. Yaani alipotupa macho tu kwenye uso wangu hivi, akaanza na mimi nikamwangalia nikasema unalo hilo. Alafu naondoka. Itokee kwako hivyo. Nasema iwe kwako hivyo. Ukitokea mbele ya majini waliovaa sura za watu wapate shida. So unatokea mahali, yani wewe ndio unaanza kusense vitu vya ajabu. Inatakiwa harufu yako na uwepo wako uwape shida maadui zako. Unafika, jamani nimepita hapa, nasikia kama harufu ya waliwali. Uko polini, uko njiani, kwenye mikorosho, nasikia harufu kama miogo inakaangwa, kama waliwali hivi. Kwani wanapikaga humu watu? Wanapika kwenye ulimwengu roho wenzako wanapika. Na hapo tayari washakupa. Yaani nimefika hapa, hey, nywele zangu zimesimama. Kwani zisimame za kwao, zisimame za kwako? Kuna kitu umekosa, Bwana akuongezee leo. Nasema Bwana akuongezee leo.
Wanakusimamishaje nywele? Wanafanyaje kazi kwa kasi hivyo mpaka damu inaenda kwa kasi mwilini mwako, alafu nywele zinasimama? Hey. Na vinyweleo vinaota kwenye mwili, vipele vinaota. Ah. Bwana akusaidie. Turudi hapa. Uwe hai. Uwe hai. Bwana anasema mtanitwalia sadaka za namna hii ili nipate kukaa katikati yenu. Maana anataka presence yake iwepo katikati ya watu wake. We need God's presence. And if we got God's presence, no one can touch us. For sure. Uwe hai. Ndio maana ilifika mahali Musa anamwambia Mungu anasema, Bwana, kama utoki na sisi hapa, kama uwepo wako hauendi na sisi, hatutoki mahali hapa. Tunahitaji uwepo wa Bwana kwa gharama yote ile. Na moja ya gharama ndio hii, kumtolea Bwana sadaka ili akae na sisi. Sema amina. Kwenye Hagai 1:9, Hagai, kitabu cha Hagai, na kujengia msingi hapa mzuri. Hagai sura ya kwanza mstari wa 9. Mlitazamia vingi, kumbe vimetokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnanikimbilia, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Unaona Mungu anavyozungumza. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Ukisoma ule mstari wa 10 anasema hivi, anasema basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Ukiona nyumba ya Mungu ina mahitaji fulani, alafu wewe ukadharau, ukaacha uwezo unao, ukashindwa kutoa sadaka, unazuia baraka kwako. Wakati ambao unategemea wewe kupata vitu vingi, baraka nyingi, baraka zinayayuka. Kwa sababu umeona vitu vya kufanya nyumbani mwa Mungu afu hujafanya. Alafu unalalamika ujui. Maombi ya upako prophet anayaendesha, lakini wewe upokei. Kwa nini? Kuna sehemu umekuwa mchoyo mbele za Bwana. Umekuwa mchoyo mbele za Bwana. Kama unatoa watoto, angalia mmekaa hapo wengi wenu, lakini mna jasho. Mbona mpaka nabii ana leso. Lakini ungeweza kusema no, najaza AC. No, nafanya hiki na hiki. Yaani wewe mwenyewe unaangalia unasema nafanya kitu hiki mbele za Bwana, alafu muangalie Mungu anafanya nini. Hapa ndipo panapotakiwa hekima ya mwenye hekima kufanya kazi. Mwenye hekima na afahamu na atekeleze yale ambayo Mungu anaelekeza. Musa anaambiwa hivyo na Bwana. Asiyekuwa na hekima basi akae hivyo hivyo tu, aridhike tu na mazingira yalivyo. Atakuwa amezuia baraka zake, amezuia miujiza yake mingi. Tunahitaji wakati mwingine scholarship, tunahitaji wafadhili, tunahitaji miradi kukua, tunahitaji kununua magari ya kibiashara, tunahitaji kujenga nyumba, hivi na hivi na hivi. Lakini sisi tumejiunganisha vipi na Mungu huyu wa kweli ambaye nabii anamhubiri? Tunaishia kufurahia tu, haleluya, Mungu wa nabii siku hiyo ndio Mungu wangu. Hey! Lakini kuna vitu vingi vikubwa unavimisi, unavikosa wakati mwingine kwa sababu ya kutokujua siri kama hizi. Bwana akusaidie siku ya leo. Nasema Bwana akusaidie siku ya leo. Na hapa anasema vizuri, anasema mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Ulitazamia miujiza mingi mikubwa, ukaipata michache. Why? Haujahusika sawa sawa kwenye sadaka yako nyumbani mwa Mungu. Kama ulitoa, ulitoa yani vilivyokuzidi. Havijakuuma, havijakugusa. Uwe hai. Vilivyokuzidi hata kukumbuka ukumbuki. Wakati ambapo unatakiwa ufurahie utele wa baraka, Wingi wa baraka, baraka za watoto, amani katika ndoa, baraka za kazi, kupanda cheo kazini, afya njema, kila kitu kizuri. Unakuta yani vitu viko mbali na wewe, vinakuja yani kwa kujivuta sana. Mwisho wa siku unaona kama Mungu hayupo. Mungu yupo, lakini wewe unavyomtreat, unamtreat vibaya. Bwana akusaidie. Nasema Bwana akusaidie. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Mlipovibeba kutoka sokoni, kutoka kazini, kutoka kwenye biashara, mkaleta nyumbani, akavipeperusha. Mlipopokea mishahara yenu mkaingiza ndani, ndio nyumba nzima ikaanza kuugua, akapeperusha fedha. Pata mshahara umeingia ndani, mara mke ndo anapimwa anasema, tumegundua ana uvimbe bwana, appendix. Tumegundua mrija imeziba mrija ya uzazi, anatakiwa afanyiwe operation. Bei gani operation? Si chini ya 200,000. Ugonjwa huu India ndio kuna matibabu yake. Bajeti yake bei gani? Milioni 15. Mara mtoto bwana vipi? Cha. Ana ugonjwa wa ajabu umempata. Matibabu yake yanaanzia miezi 3. Bei gani gharama? Si chini ya milioni 5. Mbona hela imeingia haikai? Kwa nini pesa ikae tukafanyia vitu vingine vikubwa? Mlipovileta nyumbani livipeperusha. Vikapeperushwa na Bwana, kwa sababu mumeisahau nyumba ya Bwana. Unapoisahau nyumba ya Bwana, Bwana anakusahau na wewe. Unapoisahau kazi ya Mungu, Mungu naye anakusahau. Hata kile ambacho unapata kwa nguvu zao kidogo, Mungu anakiyayusha. Uwe na hekima siku ya leo. Nasema uwe na hekima siku ya leo. Ndugu zangu, lazima tufahamu kipengele cha pili nachoelekea. Ni muhimu tufahamu shetani hapendi tutoe. Sio wewe kwa akili zako, hapana. Ibilisi hapendi utoe sadaka. Pepo wachafu hawapendi wewe utoe sadaka. Majini hayapendi wewe utoe sadaka. Yatacheza na akili zako na fahamu zako, yatacheza tu na maisha yako. Kwa sababu wanajua utakapotoa mlango umefunguka. Utakapotoa umemsogeza Bwana karibu. Utakapotoa umefungulia masikio ya Bwana kukusikiliza. Utakapotoa mabaya Bwana ameyaondoa kwako. Kwa hiyo si kazi nyepesi kwamba adui atakuacha utoe sadaka kizuri, utoe sadaka kiwango kizuri cha kumgusa Bwana. Uwe hai. Uwe hai. Tukiangalia mfano wana wa Israeli, wakati Musa ameitwa na Bwana kwenda kuwakomboa utumwani Misri, walimwambia Farao, tupe ruhusa twende tukamtolee Mungu wetu dhabihu. Walipotaja dhabihu, Farao ndipo alipokataa. Wanataka kuondoka, wanataka kutoka pale utumwani, lakini gia ya kuondoka, tunamtolea Bwana dhabihu, tunakwenda kumtumikia Bwana, tunakwenda kumtolea Bwana dhabihu. Sema hapa muondoke. Tunaona sehemu nyingine mbele mpaka anawaambia kwamba nendeni nyinyi wote na watoto wenu, lakini ng'ombe zenu ziacheni hapa. Musa anambia tunaondokaje bila ng'ombe? Hizi ng'ombe ndio dhabihu zenyewe za kuchinja. Hii ndio sadaka yenyewe hii, tunaachaje? Anajua nguvu ya sadaka ilivyo. Angalia kitabu cha Kutoka sura ya 3. Kama unaandika andika Kutoka sura ya 3 mstari wa 15 mpaka 18. Kutoka 3:15 hadi 18, alafu Kutoka 10, Kutoka 10 24 hadi 26. Tuanze Kutoka ile sura ya 3 mstari wa 15 hadi wa 18. Biblia inasema, tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, angalia vizuri hapo, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Kuna watu leo wakisema Mungu wa Nabii Suguye, wengine wanapata shida kwenye dini zao. Ndio maana nasemaga msiwasikilize, hawajui neno. Amen. Angalia anatajwa Mungu wa nani hapa? Uwe hai. Nisema, kwa nini useme Mungu wa Nabii Suguye? Kwa nini useme hata kwa Mungu wako? Viwango.
Viwango vya Mungu wa Nabii Suguye ni vya tofauti. Shuhuda zake ziko hai. Yaani kama leo Biblia ingekuwa haijafungwa vitabu vyake, na mimi ningeingizwa kwenye matendo. Ningeingizwa aliyesumbua wachawi Tanzania mpaka watu kuzaa na kutapika ilizi. Wengine mpaka wanazaa nyembe. Nani kafanya? Hivi ni kitu kidogo hicho. Uwe hai. Watu mpaka wanazaa nyoka. Bwana akupe nguvu leo. Anasema hivi Kutoka 3:15, tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Mstari wa 16. Enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie, Bwana Mungu wa baba zenu, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenitokea akaniambia, hakika nimewajilieni tena nimeyaona hakika nimewajilieni tena nimeyaona mnayotendewa huko Misri. Nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Muhiti na Mwamori na Mperizi na Muhivi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali. Nao watakusikia sauti yako, nawe utakwenda wewe na wazee wa Israeli kwa mfalme wa Misri na kumwambia, Bwana Mungu wa Waebrania amekutana nasi. Basi sasa twakuomba, zingatia anayofuata. Basi sasa twakuomba tupe ruhusa twende mwendo wa siku 3 jangwani ili tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu. Angalia Kutoka 10 mbele. Kutoka sura ya 10 mstari wa 24 hadi 26. 10:24 hadi 26. Farao akamwambia Musa, akamwita Musa na kumwambia, haya nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe. Angalia Farao baada ya kushinikizwa sana anatoa ruhusa, lakini anazuia sadaka. Haya, nendeni mkamtumikie Bwana, lakini kondoo zenu na ng'ombe zenu waache. Hebu tuangalie tena hapo. Kutoka 10:24. Farao akamwita Musa na kumwambia, haya nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu nao na waende pamoja nanyi. Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu na wanyama wa sadaka, ndio maana yake, na wanyama utupe wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana inampasa kutwaa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu, nasi hatujui hata tutakapofikia huko ni kitu gani ambacho kwacho inatupasa kumtumikia Bwana. Uwe hai. Musa anamwekea ugumu Farao, anamkatalia, anamwambia hapana, huwezi kuturuhusu sisi watu twende alafu tuache kondoo na ng'ombe nyuma. Tunaondoka na ng'ombe na kondoo, lazima uachilie hao. Hizi ndio dhabihu zenyewe, hizi ndio sadaka zenyewe hizi. Vinginevyo safari itakuwa haina maana. Tunaondoka na mifugo yetu yote, hatuachi hata ukwato, hata mguu hatuachi. Bwana asifiwe sana. Arudia tena, shetani apendi utoe sadaka. Anajua nguvu ya sadaka, anajua sadaka ina nini mbele ya safari. Kwa hiyo si jambo rahisi. Anaweza kuruhusu, lakini ukatoa sadaka ya ajabu ajabu, ukatoa makwalukwalu, ukatoa vi 500 500. Unao uwezo wa kutoa hata kuandika cheki ya mamilioni ya pesa, lakini ukatoa shilingi 10,000, 20,000, 100,000.
Uwezo unao. Shetani anajua huyu nikimwacha akatoa nyingi huyu, ai, nimeshamkosa. Nimekosa familia yake, nimemkosa mke wake, nimekosa biashara yake, nimekosa afya yake. Kwa hiyo ngoja nimwache atoe haya masalia salia. Na unaweza ukatokea upinzani kwako mwenyewe moyoni au kwa waliokuzunguka. Ndugu, marafiki, majirani, mume, mke, watoto. Kuna familia huwa zinakaa pamoja. Wanangu, tumeamua tumtolee Bwana hizi milioni 30. Tulipie labda TV. Tumeamua tumtolee Bwana milioni 100. Tumnunulie Bwana eneo kubwa. Tununue maeneo au tununue AC nyumbani mwa Mungu. Tumtolee Bwana hizi hela. Wanaweza wakatokea watoto wakasema, hakika baba, yani na moyoni mimi nilikuwa nasikia hivyo hivyo. Alafu anaweza akatokea mmoja tu akaanza, unajua hizo hela anakula mchungaji? Hizo hela anakula hizo. Hizo hela wanakula wale watumishi hizo. Mimi nakwambia. Alafu ukishatoa hapo, hebu niambie, tangu umeanza kutoa umepata nini? Akili inasema, kweli eh? Hey, baba jiongeze. Kama ni mama wewe jiongeze mwenyewe. Jitathmini mwenyewe. Wewe toa hapo, uanze tena kuhangaika tena kuzitafuta mpaka ufikie hapo. Ha. Basi mawazo yanaanza kurudi. Na nyewe wengine mnasemaje sasa? Naona ili wazo la mwezi hili ni zuri hili. Kwa nini usipunguze kidogo? Nia iko pale pale, lakini toa kidogo. Katika hiyo milioni 100, toa hata milioni 10, toa 5. Afu isitoshe si watu wengi pale. Unafikiri unatoa peke yako? Ukitoa wewe 5, yule akatoa 3, yule akatoa 1, yule akatoa 50,000. Namna hiyo. Lakini kweli mawazo haya sikuwa nayo kabisa. No, hautoi kwa sababu watu wako wengi, unatoa wewe kama wewe. Kutoa ni uhusiano wa mtu binafsi na Mungu, sio uhusiano wa watu fulani na Mungu. Ni mtu mmoja mmoja. Mungu anamwangalia mtu mmoja, sio kundi la watu. Sio kundi la watu. Kama anavyoponywa mtu mmoja. Leo tukawa tuko wengi hapa tuna HIV. Lakini katika wale wengi Mungu akamwangalia mmoja tu akasema, nimeipenda imani ya mtu huyu, nimeupenda moyo wa mtu huyu ulivyopondeka mbele zangu. Huyo anamwachia muujiza wa uponyaji. Puh. So na mwingine anaponywa ukimwi, akifika mbele analia kabisa. Yaani mimi nimechanganyikiwa, hata sijui. Moyo wake from the beginning ulikuwa umepondeka hivyo mbele za Mungu. Uwe hai. Uwe hai. Na mwingine anaweza akaponywa ukimwi lakini akafika mbele anacheka cheka. Ni kama hajachukulia serious jambo lile. Mungu anataka watu ambao wako serious. Anakufanyia kitu serious na wewe muonyeshe kwamba uko serious. Mwambie mwenzako kuwa serious na mambo ya Mungu. Mwambie tena. Mwambie tena. Tunapo sasa mtolea Mungu sadaka namna hii, iwe ni ya kupeleka injili mbele au ya hema ya Bwana ya kukutania. Tumemjengea Bwana namna hiyo. Tumepanua, tumeongeza maeneo ili watu waweze kukaa wakiwa wamerelax. Hapo pia tunahesabiwa kama tunamtumikia Bwana. Tunakuwa ni miongoni mwa watumishi katika shamba la Mungu. Unakuwa sawasawa na aliyeshika mic na kuhubiri. Sijasikia mea yako ya nguvu. Tena kwa sauti. Kwa hiyo tunaona wana wa Israeli sasa wanaenda kumtumikia Bwana sio kwa kuhubiriana. Swala la kuhubiri lilikuwa la Musa, lakini kwa kumtolea Bwana dhabihu. Tuache tukamtumikie Mungu wetu. Tunamtumikia kwa mtindo upi? Kivipi? Tunakwenda kumtolea Bwana dhabihu. Unapotoa sadaka yako mbele za Bwana, wewe ni mtumishi. Ukitoa sadaka ya TV, ukitoa sadaka kwa ajili ya prophet, kwa ajili ya hema ya Bwana, kwa ajili ya injili, wewe ni mtumishi wa Bwana.